Leo tunafanyia video reaction nashidi moja nzuri kabisa kutoka kwake Sheikh Muhammad Al-Ba'alawi, tunaifanyia akiwa na vijana wake wanaoitwa Al-Ba'alawi. Kwanza kabisa hii inazungumzia hasa hasa wanafunzi, inazungumzia masuala mazima ya shuleni. Hizi tabia zipo sana mashuleni, wanafunzi hawaji mashule kwa sababu za kwao binafsi, na tutazisikiliza hizi sababu wanataja wanafunzi. Wanafunzi ambao wameimba au wamesoma nashdi hii hapa, wakaleta ujumbe halisi kabisa wa wanafunzi ambao wanapatikana katika mashule ni wanafunzi watano. Wanafunzi wako watano. Humo ndani tunamkuta yule Johari Jamkid yuko mle ndani. Tumwangalie mwalimu anavyoingia darasani. Mwalimu hana mbwembwe, hana vurugu, hana fimbo. Mwalimu anaingia zake kwa madaha kabisa. Nimependa muondoko anaoingia nao mwalimu. Yaani hana vurugu na mtu. Tazama anavyoanza mwalimu. Huyo ndo Muhammad Al-Ba'alawi, sauti ya fedha. Anaanza na mwanafunzi wa kwanza anaitwa Sud. Sud anauliza walikuwa wapi jana, kwa ajili gani hajaja shule? Basi Sud anaanza kuelezea sasa. Anaelezea vipi? Tumsikilize anasema nini Sud.
Saud, aina kunta bil amsi, ulikuwa wapi jana?
Nilikuwa ni mgonjwa,
Ulipata dawa?
sikupata dawa, nilikunywa maji. Allahu washafi, naye akaniponyesha. La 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 la.
Naam, huyo ni Sud anaelezea alikuwa wapi. Kaelezea kuna pointi moja kaiongezea hapo. Hiyo pointi aliyoisema ni kwamba yeye hakuja madrasa, alikuwa naumwa. Alipokuwa naumwa, mwalimu anamuuliza vipi ulitumia dawa? Anasema mimi sijatumia dawa. Dawa alikuwa anayokusudia mwalimu Sheikh Al-Ba'alawi alikuwa anazungumzia dawa ya hospitali kama ni Panadol au dawa nyingine, lakini akasema mimi sijatumia dawa. Akiwa anajibu kwamba lile swali ambalo anauliza mwalimu, akasema mimi sijatumia dawa hizo ambazo unakusudia, nimesomea dua maji nikanywa maji. Kwa hiyo tunafundishwa taasisi, kama unakuwa na tatizo basi mfuate Sheikh, atakufundisha tiba ambayo unatumia maji tu. Hiyo ni shifaa kama alivyosema mwenyewe Sud, kijana ambaye ana sauti moja nzuri kabisa, yani haina vurugu kabisa. Yani ukisikiza sauti yake ni kama vile anaongea tu, yani hajatafuta sauti ya kuimbia, yani ni ya kuongea tu, lakini inatoka katika kiwango cha juu, yani kama vile yani mashaallah, Sud yuko vizuri. Katika dakika ya kwanza na sekunde ya kwanza tunakutana na binti mwingine anaitwa Hidaya. Hidaya nimependa sana. Yaani achana na kipande alichopewa aimbe, yani nimependa kwamba sauti yake yani alivyoenda nayo, kaenda nayo bila kuiforce. Yaani bimaana kwamba ukisikiza sauti yake unajua hii ni sauti ya usomaji wa nashidi, haina vurugu. Alafu ameonyesha hisia kabisa nzuri katika kufikisha ujumbe. Hebu msikilize anazungumza nini. Hebu tumsikilize anajibu vipi yeye kwamba alikuwa yuko wapi. Tumsikilize.
Hidaya,
Nilikuwa nimelala,
hukuamshwa.
sikuamshwa, nililala tu. Mama alighafilika, naye alisikitika.
Hidaya anazungumzia kwamba mama yake alighafirika na yeye mwenyewe alisikitika sana kutokana na jinsi hali ilivyokuwa. Kaleta uhalisia wa wanafunzi fulani hivi ambao mzazi wake anaweza kuwa amepitiwa tu na bahati mbaya, labda binti kalala au mtoto kalala yule pale, mzazi akaghafirika kumshtua, vitu kama hivyo hapo. Hiyo inatokea kabisa. Mwanafunzi sasa kalala amechoka, maana kuja kuangalia mambo ya shule haya. Mtu anaweza kwenda shule asubuhi mpaka saa 12 huko ndo anatoka shule, au saa 10 karudi amechoka sana. Anaweza kafika akala kidogo akasema ngoja nipumzike kidogo, ile kulala, na mzazi akafirika, yuko busy anapika, anafanya hivi, anakimbizana huku na kule kutafuta kodi na mambo mengine. Anaikuta mzazi mwenyewe anapitiwa tu, anasahau kumshtua mtoto, anakuja kuzinduka saa 2 huko saa ngapi. Kwa hiyo huu unakuwa ni mtihani mwanafunzi wetu Hidaya akatuletea. Mwanafunzi wa tatu anaitwa Ismail. Yuko katika dakika kwanza sekunde ya 30, analeta ujumbe kwamba yeye vipi, ilikuwa vipi. Ni kwamba yeye alifua nguo akaianika, na ukiangalia nguo ilipofuliwa utacheka kidogo, manake ni kama lile nguo limedumbukizwa kwenye maji tu likanyanyuliwa likatulishwa kwenye kamba. Basi anasema nguo haikukauka ilipofika muda wa madrasa. Kuna wengine wanafanya makusudi, ikifika muda wa madrasa ndio anafua kanzu afu anaianika. Kwa hiyo unakuta muda so madrasa tu, hata mashuleni mwanafunzi anaamka asubuhi anafua nguo isikauke, ili asubuhi atake kisingizio kwamba ilikuwa hivi na vile, visababu sababu kama vya hivi vipo. Kwa hiyo mwanafunzi anasema alifua kanzu haikukauka, na ukiangalia kanzu kweli alitia maji kweli kweli akalianika pale. Kwa hiyo hizi ni sababu zingine ambazo wanafunzi wanakuwa nazo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu ambayo Ismail katuletea akiwa ni mwanafunzi wa tatu katika uimbaji wa nashidi, katuletea Kawakilisha kama wanafunzi vipi changamoto wanazopitia pitia katika mashuleni. Akizungumzia shule zote, nazungumzia sio madrasa tu peke yake, mpaka mashule yote ambayo unayafahamu wewe. Hizi ni sababu ambazo zinakuwepo, lakini kwa vile ni Sheikh Muhammad Al-Baalawi akaleta mazingira ya madrasa. Hebu tusikilize kijana anajibu vipi sasa hapa, tumsikize katika usomaji wake.
Ismail
Kanzu yangu iliroa,
haikuanikwa,
ilianikwa, haikukauka tu. Mama ataniagia, ila ameshachelewa.
Mwanafunzi wa nne tunakutana naye ni Johari Abdalla Muhammad akiwa dakika ya kwanza sekunde 56, akiwakilisha wale wanafunzi ambao huwaga wanatumwa na wazazi wao. Kuna wanafunzi ikifika mida ya madrasa, hasa sasa tukizungumzia madrasa tuachane na mashule. Mtoto anaweza kutoa ametoka shule, akifika nyumbani mzazi anaanza kumtuma, nenda dukani, nenda sokoni, nenda wapi, nenda wapi. Kwa hiyo tunamwona Johari na yeye anawasilisha ujumbe wa hawa wazazi ambao wanatuma wanafunzi muda huo hapo ukifika. Hii nashidi ni ya nyuma kidogo kabla ya ile ambayo tuliifafanua, ile ambayo tulifanyia video reaction ya wanadhalilika. Hapo nimepiga hesabu kidogo nikaangalia hili jina la Jamkidi, nikaangalia nikashtuka. Kumbe hapa kuna siri moja hivi ambayo ilinipita. Nikiangalia sijaambiwa na mtu, hii nimetumia akili kutizama kama mtaalamu wa video reaction. Nikitizama Johari nikaona ni J, alafu nikaona Abdalla ni A, akachukua A herufi ya kwanza, nikaona Muhammad ni M. Kwa ndio maana ikapatikana Jam, Jam ikapatikana Jam, Johari A Abdalla M Muhammad Jam, alafu ikachukuliwa Kid, Kid, Kid mtoto ikawekwa pale, kwa hiyo ikapatikana Jam Kid. Sijamuuliza Sheikh Al-Balawi, lakini atanisahihisha kwenye comment kama nimepatia au nimekosea, sababu nimetoa kichwani. Tumsikilize binti Johari anasema vipi.
Johari
Nilitumwa na mama,
uliomba ruhusa.
sikuomba ruhusa, nilikwenda tu. Mama aliniamrisha, naye atawajibika.
Anafuata mwanafunzi wa tano anaitwa Mundhiri, anayepatikana dakika 2 sekunde ya 27, anaitwa Mundhiri. Mundhiri analeta taswira halisia kabisa ya wanafunzi wengi wanaosomaga shule. Nimecheka sana nilipofika hapa kwa Mundhiri. Mundhiri anasema vipi? Kwamba mama yake alimwambia afanye nini? Apumzike. Alimwambia afanye nini? Apumzike. Na yeye Mundhiri akapumzika, na anasema kabisa na mimi moyo wangu ukafanya nini? Ukafurahika. Bahati nzuri Mundhiri kaongea ukweli, wengine wanaongea uongo, lakini Mundhiri anaongea mbele ya mwalimu kabisa, bana mimi mama aliniambia nipumzike, mimi nikapumzika, hamna sababu yoyote tu. Ulikuwa umechoka? Hapana, mimi kwa sijachoka. Na moyo wangu ukafanya nini? Ukafurahika. Anakwambia Mundhiri mwenyewe. Hapo anaongea kwa serious kwa darasani.
Mundhir,
Mama kasema pumzika,
ulikuwa umechoka,
wala sijachoka, alisema tu nami nikapumzika, tena nilifarijika. La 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 la.
Pakuwa ni madrasa yangu, mimi ndo nafundisha, mtoto angekula fimbo humo ndani. Eti mimi nikafurahika. Bwana angesema tu mama aliniambia nipumzike. Basi vitu kama hivyo hapo. Kwa Mundhiri kaleta uhalisia fulani hivi wa ukweli kabisa. Ni wanafunzi wengi wakiambiwa wapumzike wanafurahi, lakini hawasemi. Moyoni tu wanafurahi, lakini hawasemi. Mzazi alikuwa amevaa nikabu. Ngoja nizungumzie kidogo hapa. Tumemwona huyu mzazi kavaa nikabu. Sio kwamba wazazi wanaovaa nikabu wanakataza watoto wasiende madrasa. Tuelewane vizuri, ni video reaction, tunaifanyia reaction video hii hapa. Ni kwamba vipi huyu mzazi kavalishwa nikabu ili kuistiri sura yake isionekane wapi? Mtandaoni. Maana ukionyesha sura yake bana hapa itakuwa ni vurugu. Kuna mume wake huenda asipende, au huenda watu wasipende, au huenda yeye mwenyewe asipende. Haya, alafu mwishoni sasa huku Sheikh Imam Al-Baalawi au Abu Absam kama babake na Absam anatuambia vipi sasa? Tumsikilize vizuri anavyotuambia. Anatuambia kwamba vipi, waambieni wazazi hizi sio sababu.
Mwambieni wazazi hizi sio sababu, na waombe ruhusa, hizi ndio adabu. La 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 la
La la la la la la la la la la la la la.
Location iliyotumika ni moja, imefanyika ndani darasani, na tukija kuangalia na hapa mwisho mwisho anapokuja kumalizia na conclusion, Sheikh Imam Al-Balawi au Aba Absam anakuweka conclusion huku mwisho hapa, amekaa nje hapa. Hapa nje tukiangalia ni nje pale pale tu ya madrasa hii au shule hii au eneo hili alilolitumia. Kwa hiyo sio mbali na mbali, imetumika location moja ya shuleni ndani na nje. Safi sana. Shukrani sana Imam Sheikh Muhammad Al-Balawi kwa kuweza kutufikishia ujumbe kwa watu wote, wanafunzi na wazazi. Hizi si sababu kweli. Tukitizama vizuri, hizi sio sababu, ila kuomba ruksa ndiyo sababu. Fika kwa mwalimu, ongea naye, pigie simu kwa nambari ya simu, ongea naye. Vile vile nakumbushia, tunauza simulizi kupitia njia ya WhatsApp online live. Kama sasa hivi unapoona video hii hapa kwa haraka, kwa muda huu hapa, siku ya kwanza, unaweza ukaingia WhatsApp ukanifuata WhatsApp kwa nambari hizi hapa, basi utanunua simulizi. Shukrani sana. Langu jina Sheikh Don Adon Mwamnyeka, karibu sana.
DonMooStudio.